Ndugu mtazamaji wa Mweupe Uvira TV, langu jina ni Sadiki Isa almaarufu unaweza kata The King Manjonjo, na hii hapa ni Uvira chemchemu ya vipaji. Niko pamoja na wasanii ambao wanaitwa Kimba Boy. Kwanza mimi ningependa kujua nini maana Kimba Boy na kwa nini waliweza kujiingiza katika hii shughuli ya muziki, na ningependa kujua vile vile mwanzilishi wa kundi hii ni nani, na swali langu la nne ningependa kujua kwamba na vipi, je, game la muziki wataliweza? Mbona saa hizi game la muziki limekuwa ni mikiki mikiki au vipi? Kaka, mambo vipi?
Oh,
Kwanza ningependa kujua jina lako.
so naitwa Dogo Simba Olomide, yani CEO wa Kimba Boy Music yani.
CEO wa Kimba Boy Music. Ah, nimesikia Dogo Simba Olomide, mdogo wake nakufia.
Olomide. Ya kuhusu kufuata lile jina yani ni kama vile so sio kufuatiliana, yani hilo jina nimelipenda zaidi sana kabisa.
Ah, okay. Wewe ni fan wa Koffi
No, sio fani. Yani nimefurahia tu hilo jina kwa sababu yeye anajiita Koffi Olomide, mimi naanza na Dogo Simba Olomide, yani tunapishana jina.
au vipi? Ningependa kujua njemba yangu ya pili hapa, kwa makini sana mwanangu Afrodineti akishua sana. Kaka, jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Nixon Gangster Brown.
Nixon Gangster Brown.
Brown.
Bila shaka.
Yeah.
Okay. Nipatie mic pale kaka mkubwa pale, alafu tuambie naye jina lake anaitwa nani na tuambie moja kwa moja ni kwa nini ipo katika Kimba Boy Music.
Yeah, mimi naitwa Baby K Rapper, au ukipenda uniite Badman.
Okay.
Ila Badman, yani mtu mbada.
Badman. Baby K.
Yani mtu mbadi, mtu mbadi, yeah, mtu mbaya.
Baby K.
Yeah, Baby K.
Yaani wewe ni baby alafu ni ufunguo. Kwa nini umejipanga jina hilo?
Bo, hilo baby ni jina ambalo mama yangu alinipa, alinipa na alinipa hilo jina tangu nilikuwa ningali mtoto, yani ndio jina langu la kuzaliwa lile.
Okay.
Yani ndio jina langu original, yani sikuweza nikabadilika kabisa.
Okay. Bila shaka.
Ile K ilitokea shule kwa sababu nilikuwa nacheza mpira kule shule, si unajua tena ile mambo ya primary, ha?
Sawa sawa.
Tukikuwa tunacheza tukitoka kwenye mapumziko tunaanza kucheza. Sasa mimi nilikuwa nikija nikiingia kwenye mchezo ule wa kabumbu, Nikifika pale yani wanahesabu goli langu pale.
Okay. Okay.
Yani nikifika ni kufungua yani. Hata kama walikuwa bado hawajaingiza bao.
Inamaanisha kwamba hata wewe kimpira huko fresh.
Ya, yani mimi hapa niko passe partout.
Okay. Bila shaka. Ningependa kujua kaka mkubwa hapa. Kwa nini uliweza kuingia katika kundi ya Kimba Boy?
Yeah, katika Kimba Boy niliweza ingia kwa sababu nilifuatilia kazi za Dogo Simba Olomide.
Okay.
Alikuwa afanya kazi zake hapo, anapiga nani Pomba, anapiga nani na lingi, na nani wangu na Lingio, tukafanya kazi moja, nilikuwa na yeye, nilikuwa fuatilia kazi zake sana.
Okay. Bila shaka na ndo
Na alikuwa ndio CEO ya Kimba Boy, mwanzilishi wa Kimba Boys. Mimi niliingia Kimba Boy iko Olomide, Simba Olomide kabisa.
Olomide Simba. Patie mic CEO alafu nije nisikilize anasemaje.
Yeah.
Nataka nijue kwanza, mimi ningependa kujua ni mwaka gani ambao umeanza kundi lenu la muziki au kundi lako la muziki ulianza ndipo mwaka gani?
So kuhusu kundi la muziki nilianza na kundi tangu yani ndozo nikasema depuis 2019 20 hivi kama sisauliki bien, na
Okay. 2019 20 ndio limeanza ile.
ndo vile yani.
Na lengo ya kusema kwamba wewe ufungue kundi ambayo inaitwa Kimba Boy ilikuwa ni nini?
So lengo ya kufungua kundi ya muziki Kimba Boy Music. So Kimba Boy Music yani nilifungua kwanza kuhusu ya wale wasanii ambao kwanza wana vipaji.
Okay.
So kwa sababu mimi siwezi nikaweka msanii ambaye hana kipaji, na kwa kuhusu watu kuingia kwenye lebo langu la Kimba Boy Music, wengi walinishawishi sana kuingia, lakini nakuwa nikasikiliza vyao, hawaimbi kitu yani kabisa.
Okay. Ngoja kwanza, unajua ngoja kwanza bwana Kimba. Kuna lebo kuna lebo na kundi.
Ndio.
Kama vile kwa mfano kupatia kama vile ndani ya Moto Band ilikuwa ni kundi lile.
Ndio kabisa. Kabisa yani.
Sawa? Na nikisema kwa mfano kama vile Wasafi ni lebo, au nikisema kwamba Kings Music ni lebo.
Aha. Aha.
Sasa wewe ni lebo au ni kundi?
Ndio. So kuhusu kundi, sisi ni lebo tena ni kundi, kwa sababu huu mwaka tunatembelea kwenye kundi.
Ah, okay.
Unaelewa? Kwanza sisi ni lebo kwa sababu sisi wenyewe tunafanya, yani unaweza ukataka kolabo na msanii Baby K unafanya naye. Yani kwa huu mwaka tunafanya kama kundi.
Maana kijakura kuzuia.
Unaelewa?
Kwa mwaka ambao utakuja sio kundi.
No, itakuja kama kundi.
Okay.
Itakuja kama kundi, lakini kuhusu yani ukitaka kufanya kitu kama vile na Baby K au mimi Dogo Simba Olomide, Nixon Gangster, yani ndo vile tu tunaita lebo na pia kundi.
Personally, binafsi, au Brown. Okay. Ah, okay.
Lakini kuhusu awadi kutembelea vingine, tutakuwa tembelea kundi kama kundi tu.
Ina maana kwamba nyinyi ni kundi ambayo haina mipaka. Ukitaka Braxton aende pale, Baby K aende pale, haina shida.
Aya, ndio kabisa, hamna shida yani.
Ukimtaka mwenyewe CEO afanye collaboration na wewe, hamna noma yani.
Ah, sasa yani ndio kabisa.
Bila shaka unadhani ni kwa nini hasa umechukua hii method ya hivyo?
No, kwa nini tumechukua hiyo methode ya hivyo? Kwa sababu kwanza yani tunahitaji kundi yetu, kila msanii yani wa Kimba Boy Music. Kwanza yani ya in category yani tuko itakuja yani kwenye fondation yetu ndo yani il faut tunaona kwanza, kwa sababu kuna muziki ambao mnaweza mkafaa kwenye kundi watu naweza nikapenda niimbe na u bro, naweza nikapenda niimbe na u, ndo vile yani tukaweka vile tu.
Okay, bila shaka. Na huyo hapa, okay. Bila shaka CEO mpatie Braxton kwanza nimsikilize kwanza. Braxton, mimi swali langu ni kwamba wengi wanasema kwamba mziki sio kazi. Kwa nini nyie mmevamia
Kaka huyo sio Braxton huyo. Sio Braxton, huyo ni Nixon.
Nixon?
Yeah.
Ah, unajua hii majina wala Kiingereza ni hatari sana.
Yeah.
Anaitwa Nixon.
Nixon.
Kumradhi, anaitwa Nixon.
Yeah, Nixon Gangster Brown.
Gangster Brown au acha muite Gangster.
Brown, yeah. Ah.
Sio Gaspar Gangster, huyu ni Gangster Brown.
Ndio Gangster Brown.
Eh?
Yeah.
Okay, Brown, twende moja kwa moja. Wengi wanasema kwamba muziki sio kazi na wasanii wengi wanaingia kwenye muziki kwa sababu ya kutafuta wanawake. Kwako ikoje?
Kwangu mimi silo mimi nakamata muziki saa kazi.
Okay.
Kazi. Muziki ni kazi.
Nalipa muziki kweli nani?
Yeah, muziki nalipa. Muziki nalipa, yes, nalipa.
Okay.
Muziki nalipa silo una travail yako, silo unatumika vizuri, unapata sponsor, anakujogeza mbele, anakufanyia makazi tofauti na wengine, anakufikisha mbali.
Okay.
Konti yako YouTube inakuwa inatumika, inapata
Yani napata vibe yani.
Napata vibe.
vibe na mafolo mingi.
Okay. Wengi wanasema kama mmeingia kwenye muziki kwa sababu kufuata wanawake tu.
Hapana. Sisi Kimba Boys si hatufuati wanawake. Sisi Kimba Boys tunafanya kazi.
Okay.
Muziki tunafanya saa kazi.
Okay.
Na tukia jua kucheza muziki.
Ya, bila shaka.
Yeah.
Patie Baby K pale. Baby K, una believe katika muziki?
Ah, yes mkubwa. Yeah.
Una believe kwenye muziki? Unaamini muziki kabisa?
Yeah.
Unaamini kama utatoboa kupitia muziki?
Kuhusu kutoboa na imani yani sampusa kabisa yani kwanza huu mwaka kwanza.
Sahihi? Ngoja mimi ningependa kujua kwanza, mna kazi ngapi ambazo ziko YouTube?
Yani kazi ni nyingi sana.
Ambazo ziko YouTube?
Ndio, kazi ni nyingi, kazi ni nyingi.
Asa mbona zivumi haziendi mtaani?
Kuna kuhusu kwenda mtaani, kuhusu kwenda mtaani hiyo sio tatizo kubwa sana, sio tatizo kubwa sana kwetu, ila mambo yanakuja mbele, najua tu mambo yatakuwa sawa.
Okay. Okay.
Mambo yatakuwa sawa na mambo yameshakuwa sawa.
Wewe unaamini kwenye muziki?
Mambo yameshakuwa sawa.
Kitu gani ambacho kinakufanya wewe uamini kwenye muziki?
Kitu ambacho kinanifanya mimi niamini kwenye mziki ni kuona kwanza watu wanatukubali, wanakubali Kimba Boy Music, wananikubali mimi kwanza mwenyewe.
Okay. Okay.
Wananikubali sana na ndio kwa maana naona mambo yatakuwa sawa.
Okay. Bila shaka. Twende moja kwa moja tupatie kwanza CEO.
Yeah.
CEO.
Yeah.
Sasa hizi muziki una changamoto kubwa sana. Mmejipangaje kuhusiana na changamoto ambazo zinapatikana katika industry ya muziki ya Uvira?
No, kuhusu kujipanga yani tayari tumeshajipanga na so sio kuhusu kujipanga kwa sababu sisi hatuhitaji ulinganishi.
Okay. Yeah.
Kwa sababu kwanza kazi zetu yani zimeshajionesha wazi. So Kimba Boy ni kundi yani kuhusu hapa yani tunahitaji hili kundi lije kuwa kama yani litoe kundi zingine za nyumbani.
Mtaweza kwa sababu hapo kuna kundi ambazo saa hizi ni hatari.
No, sio hatari.
Ngoja kwanza kuna hii Bagrace hapa. Mnaambia nini kwanza hii?
No, kuhusu kuambia hatuwezi kuambia kitu kwa sababu kwanza wao wenyewe wanatambua kazi zetu na wanatambua kuwa sisi ni wakubwa zao.
Okay.
Sisi ni wakubwa kabisa.
Bagrace hao. Wanajua kama ni wakubwa zenu.
Wanatambua hilo.
Okay.
Wanatambua hilo kabisa. Kwa sababu so nimeshachunguza watu wengi wa hapa hivi mjini kwetu Uvira wana yani hawajiamini vipi?
Okay.
So haiwezi kuwezekana msanii ufanye kitu kama vile album au EP Ufanye tu kolabo kolabo. No, il faut unafanya kwa kitu kikutoe Mwenyewe.
mwenyewe. Kwa
So, hilo ndo lebo, na ile lebo likija kutokea hapa hivi nyumbani kwetu, so lazima nda wakuraje sana kabisa, kwa sababu na likuwe kama sisi ambavyo kama vile Kimba Boy tumeshabana Uvira hivi. So ndawakuraje sana kabisa sana.
Brown.
Yeah.
Wewe una believe, unatumaini kwamba ama unaona kabisa kama Uvira mmeibana kabisa?
Yeah, yes.
Kwa nini?
Uvira tumeibana kwa sababu sisi ndio kundi ya
Mimi nataka uniambie kazi moja ambayo inakupresent Uvira kabisa, unasema hapa mimi.
Yeah, Uvira naweza kwambia ngoma inaweza kuja kushtua Uvira, inaweza kuwa kwa kwanza nisikati kauli.
Sio kuwa
itakuwa ishatoka.
Okay.
Tuseme naweza kwambia nani Furaha.
Okay. Mimi kabla sijafika pale, mimi nitafika pale.
Rudia nyuma huko. Saa ngoma pole pole.
Maombi.
Maombi pole pole. Ndagukuna zote. Zote. Na isitoshi, eh? Makundi naweza kwambia tofauti na makundi wanafanya makazi. Makundi hazijamini tena. Wanafanya makazi sa kolabo.
Wana hofu,
Wanatoka kupitia wengine. Sisi Kimba Boy tunajiamini.
Tunajitoa wenyewe.
Ngoja mpatie Baby K mic.
Tunafanya kazi
Yeah.
Baby K, Baby K, saa hizi kama kina tunasikia kina Diamond kina nani wametoka sababu ya collaboration.
Kwa ajili yako.
Kwa nini nyinyi hamuamini katika kwenye collaboration?
Oh, sisi katika kolabo, eh? Kolabo sisi hatuiamini sana.
Kwa hiyo mtaka mniambie kama hamtafanya collaboration.
Kwa sababu sisi tunajiamini kwanza si wenyewe, ila kolabo inaweza ikaja, ila sio kwa sasa.
Mnategemea kundi gani hapa Uvira mtafanya collaboration? Kama mambo yenu kama ngoma yenu ikiwa ikihiti mitaani na nini hivyo.
Kwanza tunaiti.
Sisi bana tukipata nafasi tutafanya hii kundi.
Sisi hatuna kundi ambayo tunaitegemea kufanya nayo hapa, ila tunataka tufanye kazi. Tukimaliza albamu yetu, tukimaliza albamu ya hii na bado tunaanza sasa kazi za kolabo, kwa sababu tunatembelea ku njia za mashabiki.
Okay. Okay.
Mashabiki wanatuuzi sana kuhusu hivyo hivyo kolabo. Ebo ni kolabo, tunataka kolabo na mtu wa nje nini. Sasa tunataka tuanze.
Kwa hiyo unaambia kwamba mtu ndani hapa Uvira hamtafanya naye collaboration.
Ya, tunaweza tukafanya ila sio sasa tunafuata sasa ni nani ya mashabiki zetu. Mashabiki ndio wanatutembeza sisi.
Twende moja kwa moja tuzungumzie Furaha. Inatoka lini?
Ya Furaha itatoka hapa, itakuwa le 40 le 25 vendredi hapa.
Ah, okay. Ya hii mwezi.
Ya hii mwezi.
Okay.
Hii mwezi.
Bila shaka patie mic kaka mkubwa CEO, alafu tuje kwa moja kwa moja tu tuzungumzie show ambayo mnaiandaa. Vipi mnaandaa show, mmejipangaje ili kuhakikisha show inafanyika?
No, kuhusu show kabisa, yani maandalizi yako poa.
Okay.
Maandalizi yako poa kabisa. Yani na tumefurahi sana kwa sababu tumeshapata vizawadi vingi.
Okay.
Kwa sababu yani watu wengi yani so usanii unaweza ikala uko msanii vile. So haujui watu ambao wanawafuatilia.
Okay.
So kuhusu kwanza na bado albamu
Show itakuwa lini? Show itakuwa lini?
Yani le 17 ya mwezi wa 11 hapo kwenye ukumbi wa MKC Kabindula. Yani kwa wale ambao hawajanunua tiketi, Yani ufike kwenye shop ya Alpha Kome, yani ngambo ya juu karibuni na yani Jeteme juu ya Falidu Viga pale shop ya Alpha Kome utapata yani tiketi na tayari zimekwenda kuisha hivi.
Wanaipataje? Okay.
Haya.
Bila shaka patie mic kaka Brown hapa. Brown.
Yeah.
Kitu gani ambacho wewe unafikiria kwamba au unajipanga ili kuhakikisha show ya tarehe 17 ya mwezi wa 11 kuwa ni kali zaidi?
Yeah. Kimi najipanga sasa, naweza kuambia mashabiki waje wengi kwa sababu nishajipanga. Kimba Boy shajipanga.
Bila shaka.
Bila shaka maana ile siku ni burudani.
Okay.
Burudani. Na kwa wale wasanii watafika pale, yani watafurahi sana.
Safi sana zaidi. Patie bwana mkubwa pale. Kwa kumalizia, alafu tutakwenda na challenge moja ambayo mtakayo muifanye hapa.
Yeah, niko hapa kwa ajili Yeah.
Swali langu ni kwamba mmeona nani kazi za wakubwa zenu ambayo ni Ashil na nini Abelami Muka na ambayo alifanya Pamela ambaye alimshirikisha Shiliano the Sugar Boy, na mmeona kazi ambayo inaitwa Paradiso ambayo ni ya msanii Fosa Gave au unaweza kumuita Mr. Gave ambayo aliifanya mwenyewe binafsi, na umeona collaboration ambayo ameifanya msanii ambaye ni Odenamsa Pologwano, ambao aliweza kumshirikisha msanii kutoka Tanzania ambaye anaitwa Country Wizzy na msanii wa hapa nyumbani anaitwa Kingkniffe. Zile kazi zile pale, wewe yako ipi bora?
Bo, naweza nikasema zote ni bora.
Lakini yako binafsi bora zaidi.
Ila kuna kitu ambacho hakikunifurahisha.
Okay. Kitu gani?
Kitu ambacho hakikunifurahisha kwenye kazi hii ya Odenamz na Kingkniffe pamoja na nani huyu Country Wizzy.
Country Wizzy. Wa Tanzania huyo.
Ya, mashairi ambayo Kingkniffe ameweka mle ndani.
Okay.
Hayakunikosha kweli, hayakunikosha.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi kwanza ni rapa kwanza.
Okay.
Ni rapa na najiamini. Ila Knife hata kama ni mkubwa, alikosea sana.
Okay.
Kwa sababu yule ni mtu mkubwa sana ambao alifanya naye kazi pale.
Kitu gani ambacho alikosea? Okay.
Angejitahidi angeweka maneno kabisa ya kukaza kama vile rapa. Ila yale maneno aliyoyafanya mle ndani hayakunifurahisha kabisa, ni kama vile aliharibu collab.
Okay.
Yeah.
Tupatie nani Brown hapa. Brown, yako ipi bora pale katika hizo kazi zote ambazo nimekwambia hapa? Kati ya Pamela, Elena na Paradiso.
Ya, mi EP bora naweza kuambia ni Paradiso. Ya, ilinikosha sana.
Paradiso ya Mr. Gavi. Kwa nini imekukosha?
Mr. Gavi. Kwa sababu ni mtu ule ni lemwami.
Okay.
Kwanza hivyo. Ni mtu mwenye anafanya kazi na inatoka.
Okay.
Na ni mkubwa tu.
Patie CEO. Kuna Paradiso.
Ndio kabisa.
Sawa, ya Mr. Gave. Kuna Banajua ya Shakis Boy ambaye aliweza kumshirikisha msanii kutokea Burundi ambaye ni Champagne.
Kabisa.
Na kuna Pamela ya Belamimu ka featuring ya Shiliano, na kuna Elena ya Odenamsa Pologwano featuring msanii Country Wizzy na Kingkniffe. Yako ipi bora pale?
No, kuhusu boga pale, so siwezi nikasema kwa sababu wote ni wasanii.
Okay.
Na wote ni kama vile ni wami wangu, nikisema nipendekeze No.
Unaweza kachagua tu kaka. Wewe unaweza ruhusu kachagua tu kama unataka.
Zote kazi ni bora yani.
Eh?
Kazi ziko vyema kabisa.
Zote ni bora kwako.
Zipo bora.
Yeah.
Ila
Ila
ni kusubiria tu furaha ioneshe Ubora zaidi kabisa.
ubora zaidi au? Bila shaka. Bado kuna challenge hapa. Nimeandaa paper fulani hivi amazing sana. Hizi paper nyinyi mtaniambia kwamba kila mmoja atachukua paper yake. Atachukua karatasi yake alafu atasoma, alafu atatoa majibu kutokana na kile ambacho akisoma. Mimi ningeanza hapa, paper hizi hapa. Kila mmoja atakachukua hapa. Ngojeni zichange fresh. Bila shaka. Tunaanza kwa nani? Tunaanza kwa Baby K. Baby K, chukua paper ambayo unayo alafu tutoe majibu moja kwa moja.
Hapa anachukua hii hapa.
Okay.
Nafikiri inaweza kuwa hii namba 3.
Namba 3.
Inasema sema neno moja ya Kiingereza ambayo ulisoma shuleni na ulikuwa unaipenda.
Okay, let's go. Itoa hii hapa tayari. Wewe baki nayo pale. Okay.
Bo, kuhusu neno ya Kiingereza ambayo nilipenda shuleni nisome. Yeah.
Imekuwa ngumu kusema
I am donc I'm the pupil.
Kwa hiyo ndio libana hiyo.
Yeah.
Ikiwa na maana gani?
I'm the pupil. Yani ilitaka kuonesha kama mimi ni yani kusema nini?
Wewe ni mkulima au nini? Wewe ni mwanamuziki?
Hapana.
Okay.
Mimi ni peple.
Yaani mmemsikia nani Baby K? Hai Baby K ni kweli.
Nikuchekeshe kidogo. Yaani hapo ilikuwa inazungumzia eleve.
Hao ndio umekumbuka saa hizi. Bila shaka tena moja kwa moja kwa kaka pale. Chagua. Okay?
Kitu gani?
Weka mic fresh afu usome.
Kitu gani unacho?
Soma kwa nguvu kaka.
Kitu gani unacho wasanii wa Uvira?
Hiyo ingekuwa ni kwangu hiyo, mimi ningechana kabisa. Hiyo ingekuwa ni kwangu mimi.
Brother ameshinda kusema.
Ongea bana.
Kitu gani ambacho haupendi kwa wasanii wa Uvira?
Kitu gani?
Wewe.
Kama vile Gangsta Brown yani Kimba Boy Music.
Umeshasoma bana, ni kitu gani bana?
Ameshindwa kusema. Kama umeshindwa kaka, unapata mic sehemu nyingine.
Kitu gani ambacho kitaki bana nikusogeza? Au mimi Au nijibu?
Kiingereza?
Kiswahili.
Au mimi nijibu?
Kitu gani ambacho upendi kwa wasanii wa Uvira? Ndio swali limeulizwa hilo.
Sawa sawa. Kitu gani kwa wasanii wa Uvira sipendi? Wivu, jalu.
Okay.
Msanii mwenzako anafanya kitu kizuri, unashindwa kumsupport.
Yeah. Yeah.
Okay.
Kwa hivyo tu ndio sipendi.
Bila shaka mpatie CEO. Aha, chukua pepa pale, utajibu ambacho hukuulizwa. Chukua pepa moja afu tia kwenye mic kwenye mdomo pale alafu usome moja kwa moja.
Siku yako ya mwisho
Chukua mic fresh, bamba mic poa.
mzazi wako lini?
Weka mic kwenye kinywa.
No, so yani nimeshaona hii kabisa wanaandika.
Swali linasemaje?
So siku yako ya mwisho kumgomea mzazi wako lini? No, sijaelewa hii swali vyema.
Yaani siku yako ya mwisho mzazi wako amekutuma au amekwambia kitu kamgomea, akamwambia ah, mama mimi sitaki. Hivyo ilikuwa siku gani?
No, kuhusu kumgomea mzazi, no, kuhusu kumgomea mzazi kwa mimi naheshimia mzazi wangu kuliko vyote yani.
Kuliko vyote.
Ah, kabisa. Na siwezi nikamgomea kwa sababu yeye mwenyewe ananitambua.
Ilikuwa lini kumgomea?
Ah, no, siwezi nikakumbuka kwa sababu kama nilimgomeaka, yani nilikuwa nikingaliki yani mtoto mdogo na siwezi kumbuka vile kabisa.
Vizuri sana. Vizuri sana.
Ah.
Fresh sana. Chukua ingine karatasi, alafu chukua ingine karatasi, alafu ujibu swali lingine ambalo linakufuata.
Oya.
Soma moja kwa moja alafu utakuwa pia nini?
Eti so naona kabisa hii yani inaandikwa kama kitu gani ambacho kitu gani
Kinakuchukiza.
kinakuchukiza kwenye kundi yenu ya Kimba Boy. No kabisa kuhusu hiyo kitu. So yani hivi so siwezi nikasema hapa hivi kwenye media.
Wewe sema kitu gani ambacho kinakuchukiza kwenye kundi boy, kwenye nini?
No, kuhusu kitu
Yeye ajibu, CEO ajibu. Yeye ndio amemfikia.
So kitu gani ambacho kinachonichukiza kwenye kundi yetu?
Yeah.
Kundi yetu hili So tuseme yani
bila shaka. Hakuna, ameshindwa.
No, kitu gani ambacho kinachonichukiza kwenye kundi letu au kwenye kundi za Uvira yani uniambie.
Mimi sasa swali limeandikwaje?
No, kuhusu Kimba Boy muziki hakuna ambacho ninachokichukia zaidi ya No, hakuna ambacho ninachochukia kwenye kundi
Una kitu ambacho lakini unashinda kuambia wenzako hapo. Kuna kitu ambacho unakichukia kwenye nani, kwenye Kimba Boy lakini
kundi letu. No, kitu ambacho ninachokichukia kwenye kundi letu kwa sababu kwanza sisi Kimba Boy
Wewe unamsemea?
C'est ça, je peux dire. Kitu ambacho mimi nakichukia kwenye kundi letu, kwanza tunaweza tukapanga kitu juu ya kitu kuonana.
Okay.
Yani vinakuja, yani tunajikuta sisi wote tupo distrait.
Okay.
C'est ça.
Sawa, mpatie mic kaka mkubwa pale, mpatie kaka mkubwa pale mic, naona CEO. Chukua kitu
negligence hiyo.
Chukua mic hapo, malizie tu.
Alafu Dogo Simba ndio anakuaga na hiyo tabia sana. Ndio kwa maana alikuwa na sita.
Okay.
Inasema je, unaweza
Unaweza
Mega
kumchana umoja kati yenu?
Kumchana. Mbo kumchana kivipi? Kivipi?
Mwambie tu mchana moja kwa moja tu bana, anakuwaga 4, anakuwaga hivi na hivi.
Kumchana hapa.
Wewe unaweza kumchana mtu mmoja kati yenu, unamchana nani hapa?
Ya, naweza nikamchana. Naweza nikamchana.
Unamchana nani?
Kwanza Dogo Simba huwa ana tabia mbaya.
Okay.
Na hizo tabia zake mbaya.
Zaje, sasa usiseme
Hizo tabia zake mbaya naweza nikazitaja. Pili, huyu bwana naye ana zingine tabia zake mbaya kwa sababu kila mtu hapa anakuaga na yani Anakuaga na kasoro, kila mtu anakuaga na kasoro.
kasoro yake.
Tukienda kwa bwana Dogo Simba. Yale aliyosema pale vile eti kuwa na karetare kidogo negligence. Huyo bwana anayo sana.
Okay.
Hata kama ni sio atanihurumia kabisa. Namtaja lakini mzee mzima usije ukanikasirikia kwa sababu nakutaja. Ndio hivyo. Mimi siwezi nikasita kukutaja au kukuchana. Mimi nakuchana waziwazi. Hiyo achana nayo kabisa ndugu yangu. Hiyo kazi ya kuwa yani negligence. Tunapanga twende show, kwenye show wametuinvite twende 14h, yeye anachelewesha hadi anafanya hadi 15h ndio tunaenda kwenye show. Unasikia? Na hiyo inakuwaga ni kitu kibaya sana. Kutokuheshimisha saa inakuwaga ni kitu kibaya. Ya, na mimi nawachana kwanza, mimi nawachana. Nachana Nixo Gangster. Nachana Nixo Gangster. Ya, Nixo Gangster. Hivi kila siku nakuwaga nakushauria.
Tena mademu.
Nakuwaga namshauria kuhusu kujikoroga. Huyu kaka yangu anajikorogaga, kuna muda mmoja anajikorogaga hivi. Anaweza akafika fasi wanamzungumzia vibaya, anakuwaga na hasira ya haraka haraka. Anaweza kataka aanze kujibishana na ule mtu ambaye anamzungumzia vibaya. Sasa hiyo hasira nishagawahi kumshauri ndugu yangu, achana na hizo hasira za hivyo. Kama kuna mtu anakuzungumzia vibaya, huyo achana naye, wewe jipitie zako, kwa sababu hakuna mtu anaweza akawa beton au akajibrendi bila kumzungumzia vibaya. Kila kitu kinawezekana.
Patie round pale mstari wa mwisho ambao atakalijibu.
Siku ya mwisho, siku yako ya mwisho ya kulala,
Ya
Kulala, sio kula.
ya kulala na
Na mke
mke ilikuwa kwa
Na mwanamke ilikuwa lini?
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 Siku yako ya mwisho kulala na mwanamke ilikuwa lini? Ndio swali na
Ya, siku yangu ya mwisho kulala na mwanamke naweza kuambia 2016 kupandisha pa 2023.
Umeanza guruguru mapema.
Ndio. Ya, sikupatika.
Ulala ilikuwaje? Tupige issue ilikuwaje?
Ya, sikubatika kubebesha mimba wala fa avantire tu. Nilikuwa na mwafi jina yake Yvonne, imeachina misisi. Nilikuwa hapo nikingali naanza sasa muziki ya mtaa ya hivi mpaka show tulikuwa mgondwa na mule ya hivyo.
Yaani ile ilikuwa ni nani tu. Show.
Show show. Mtoto kugota ingaa changamoto ya hivyo.
Damu ilikuwa inachemka.
Asante sana bwana Kimba Boy, nashukuru sana bwana, niko pamoja na Kimba Boy hapa hivi. Ambieni mashabiki neno la mwisho, mnaambia nini mashabiki ambao wanafuatilia kupitia Mapya Uvira TV? Kitu gani ambacho mnapenda kuambia bila shaka?
So kitu ambacho tunapaswa kuambia mashabiki zetu, yani wangojeni kazi ambayo itakuja hapo hivyo le 25 ya huu mwezi furaha. So ni kazi nzuri kwa sababu sisi ile kazi yani ukisikia tu hata kama uko adui yetu yani unafuatilia wasanii wengi na sisi hauna ule muda wa kutufuatilia, yani ukifuatilia tu lazima utapenda tu, kwa sababu ile song yani tumeipanga kusua furaha ya kila mtu yani. Ukikuwa una huzuni ukifuata tu, kwa sababu mtu ambaye anakuchukia akisikia muziki yako anapashwa tu achukie, hana furaha. Yani akisikia tu lazima atapata furaha. So nakupa ile muda usikilize furaha yani tena le 25 ya huu mwezi yani.
Bila shaka una maana la kuzungumza la mwisho?
Ya, na neno la kuzungumza na shabiki. Bo, shabiki tunataka kuwaeleza kwamba tutafanya show Lady Set inaitwa Na Bado Concert. Wasiwadanganye, kuna yani date ni hiyo moja tu. Lady Set mwezi wa 11 itakuwa ni dimanche. Tutafanya show kubwa pale ku MKC Kabindula, maeneo ya Kabindula pale, na tiketi tayari tunazo, tunaziuza. Wai ukajichukulie tiketi yako. Na kitu tunachowaomba tena mashabiki zetu, msiwe mashabiki tu wa kutuikalia tu kwenye makartier mnatongelea au mnatusifia. Inabidi muoneshe upendo wenu pia kwenye YouTube, kwa sababu hapo hivyo ndio mnatutambulisha yani. Content YouTube iko chini sana na inaweza ikatukosesha vingi sana, ila tunawaomba mwai kabisa mtupatie support zenu pale, mtunge mkono pale. Yeah.
Ya, bila shaka hapo ndipo tunamalizia kipindi chetu Uvira Chemchemu ya Vipaji. Nilikuwa na vijana hapa Kimba Boy Music. Unaweza ukaingia kutafuta channel yao YouTube, andika Kimba Boy, Kimba Boy kama nilivyosema Kimba Boy. Unaweza kutafuta hivyo Kimba Boy Music, unaipata moja kwa moja. Nyuma ya kamera alikuwa ni JMRC. Tuko pamoja sana.